Bwana, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wamepata mpinzani wake katika michuano ya African Football League. Niko na shabiki wa kindakindaki kweli kweli wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mnandi. Bwana Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu buheri wa afya.
Naam.
Tunamshukuru Mungu pia kwa kutuwezesha kufika siku ya leo, maana wengine saizi wameshindwa kuifuatilia hii draw ya CAF moja kwa moja. Lakini sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuko salama, tumeweza kuifuatilia. Na wana Simba kwa ujumla kokote walipo kwenye kona zote za Tanzania na mitaa yake.
Bwana, mpinzani wenu Al Ahly kutokea pale nchini Misri ndiye mnayekwenda kuvana naye. Kama Simba mnadhani mtatoboa kweli hapa?
Ya, nadhani hata siku ile nadhani nilizungumza kuhusu swala la National Al Ahly. National Al Ahly sisi hatukumuhitaji kwa kipindi hiki kwa sababu tulishamzoea. Yeye ni giant barani Afrika. Ukizungumzia mpira barani Afrika lazima uzungumzie National, afu wengine watafuata. Lakini yeye hatukumuhitaji kwa kipindi hiki, tulikuwa tunahitaji wale watu ambaye hatujakutana nao ili tukutane na changamoto mpya. Ila haina shida kwa sababu ndo kashakuja, hatuwezi kumkataa. Kaingia na kwa sababu wote ni wakubwa, na uzuri kwamba mechi ya kwanza tunafungua na mkubwa mwenzetu. Yeah.
Bwana, mlikuwa mnamhitaji nani sana?
Sisi tulikuwa tunamhitaji Mamelodi Express de Tunis. Ndio tulikuwa tunawahitaji ambaye hatujakutana nao. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kwenye mashindano ili tuweze tukapata changamoto mpya. Ndio ilikuwa dhamira yetu kubwa. Ila kwa sababu haya ni mashindano na tuliokuwepo ni watu wanane, ni mataifa manane makubwa katika mataifa 54. Kwa hiyo pia kwangu ni jambo la kawaida. Ni jambo la kulifurahia pia kwa sababu hawa tunawajua wanapolala, wanaposhinda, wanapooga, wanapoenda kutembea tunajua. Kwa hiyo tunajua jinsi gani ya kwenda kuwapiga.
Bwana, hawa ni mabingwa wa Afrika.
Hawa mabingwa wa Afrika na ndio timu ya kwanza inaongoza kwa mataji duniani. Sio kuzungumzia Afrika, dunia nzima timu ya kwanza inaongoza kwa mataji ni National Al Ahly. Ni timu kubwa, sio timu masiala. Na leo imeonyesha kwamba ukubwa wake, kwamba tumeheshimiwa. Mechi ya kwanza ya kukata utepe itapigwa Tanzania ndani ya tarehe 20 mwezi wa 10. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ukubwa wa Simba, na ndio maana binafsi hata viongozi wengi wa serikali walikuwa wanaenda enda hivi kuangalia wapi tupabebe, wapi tupashike. Wameona sasa na wamegundua thamani ya Simba. Leo imedhihirisha kwamba Simba ni mkubwa, anaenda kupangwa na bingwa mara 11 barani Afrika wa Champions League. Umeona bwana, anakutana na mtu ambaye amecheza robo finali tu, hajawahi kuchukua bingwa na wala hajawahi kucheza finali ya klabu bingwa. Leo anaenda kukutana nayo na anaenda kukata nayo utepe. Tanzania, Benjamin Mkapa. Kwa mara ya kwanza historia inaenda kuandikwa.
Bwana, mara ya mwisho mliwafunga goli 1-0 pale Benjamin William Mkapa, lakini mchezo wa marudiano pia mkapigwa goli 1. Kikosi hiki cha Simba msimu huu mtatoboa kweli?
Kikosi hiki ndio kitakuwa na hatari kubwa kwa sababu nakwambia Simba toka imeanzishwa mwaka 36 haijawahi kufanya usajili wa kiasi hichi. Ndio kwa mara ya kwanza na imedhihirisha kwenye Simba Day. Simba Day toka zimeanzishwa umeona zaidi ya miaka 15. Manake Simba hii Day hii ndio ilikuwa zaidi ya Simba Day zote, na nilikwambia hii itakuwa kubwa kuliko, na mwenyewe umeamini. Majibu umeyaona, siku tatu tiketi zimeisha. Sasa hizo tiketi za Super League nadhani zitauzwa kabla ya muda kufika. Tutazimaliza siku moja tu hizo.
Wengine wanasema kwamba hii ndio safari yenu mwisho, hapa hapa mtapigwa nje ndani.
Sasa wanaosema kwamba mwisho hapa hapa, wao waulize mara ya mwisho wao kushuhudia draw ya makundi au draw ya kimashindano haya, draw kubwa mwaka gani? Mara ya mwisho mimi kumbukumbu yangu mwaka 98. Ni miaka 28, miaka 25 mpaka sasa. Hawaijui draw ya makundi ya klabu bingwa. Sasa wanawezaje kuikuta draw ya hii ya Super League? Wataiona wapi? Kwa hiyo wana haki kuzungumza maneno yao kwa sababu wao si kitimu cha mchangani. Wao wamevaa medali wanacheza na watu ambao wako ufukweni. Sasa lazima ataongea maneno yao. National sisi anatufahamu. Na mpaka sasa hivi anajua kwamba nimepangwa na Simba mpaka leo. Halali usiku huu anawaza huyu Simba nitapita njia gani kumuondoa.
Mara tu baada ya draw nimemshuhudia Luis Jose Miquissone kwenye ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba anatamani sana kurejea kukutana na waajiri wake wa zamani. Kwako unamzungumziaje Luis?
Luis Miquissone ana furaha kwa sababu wamemchukua kutoka Simba Sports, lakini kaenda kule kwa bahati mbaya hakupewa fursa, hakupewa nafasi ya kutosha ya kucheza. Kwa hiyo ana machungu kwa sababu walimpotezea direction yake ya maisha. Sawa eh? Kwa sababu unapomweka mtu nje maana unampotezea direction yake ya maisha. Sasa hapa sasa anataka kuwaonyesha kwamba niliwapiga Benjamin Mkapa goli moja la kikatili. Nilienda kule mlitufunga goli moja, aliwakosa ikagonga mtamba panya. Anataka kuwaonyesha kwamba mimi nilichokifanya sijakosea Benjamin Mkapa. Atarudia tena kugonga pale pale alipogonga. Pale pale. Na golikipa wao bado wanayo yule mkongwe Mohamed El Shenawy, atamgonga pale pale. Yeah.
Bwana Aishi Manula karejea, tutegemee kumuona.
Kwa sisi kwa sababu hii sio gari ya kubadilisha badilisha tairi ovyo. Ukishabadilisha tairi lazima uisubiri kwanza kidogo chata zianze kufutika futika ndio unaweka nyingine. Sasa Manula katoka kwenye majeraha, huwezi kwamba karejea kwenye mazoezi mepesi basi leo hii from nowhere moja kwa moja tukampange tena, hapana. Tuna magolikipa wengi wana uwezo wa kucheza mashindano yoyote yale makubwa na madogo wanaweza kucheza. Sio lazima Manula. Hii Simba sio ya watoto, hii Simba ya wakubwa. Umeona, yoyote akipangwa anakupa matokeo. Ndio maana ya kuwa Simba.
Bwana, ni kama unatamba vile kwamba mnakwenda Kuwashinda Al Ahly, lakini mmekuwa mkilia sana kutokana na timu kosa muunganiko. Mnashinda lakini hamna furaha. Hii imekaje?
Kikubwa muunganiko huwa unakuja siku hadi siku. Muunganiko hauwezi kuja siku moja. Hiyo Watanzania watambue. Ila kwa sisi wana Simba ambao tunapenda mpira, tusiopenda rangi, tusiopenda timu. Mimi napenda mpira. Yaani niseme wazi tu, sipendi rangi na wala sipendi timu. Mimi napenda mpira. Timu yangu ikifanya vibaya nitakosoa. Timu yangu ikifanya vizuri nitapongeza. Na pia pia nikiwapa moyo waendelee kuongeza zaidi. Lakini kuna mwingine akipata tu matokeo anafly. Simba hawajazoea kupata matokeo wakafly. Na kuna mchambuzi yupo sasa hivi ambaye ni mchezaji wa zamani. Sawa, amepita Simba, amepita Dar es Salaam Young African, aka Gongowazi, aka tena Kivula Vumbi. Umeona bwana, alishawahi kusema mimi nimecheza upande wa pili huko, lakini sikutana na Zahama, nilikutana naye Simba. Nimecheza Simba, Simba imeshinda goli 4, lakini nimekuta mashabiki wamevamia gari, tukajua wanakuja kwamba kutupongeza, wanakuja kukosoa. Hicho kitu hata sawa katika maisha yake. Amezungumza Amri Kiemba kwamba Simba hawapendi matokeo tu. Simba wanataka matokeo na waone burudani ya kutosha. Hao ni mashabiki aina mbili tofauti, wagongo wazi na mashabiki wa Simba Sports. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanapenda matokeo na wanapenda kuona burudani. Kwa hiyo wanaona kwamba timu lao lilivyosajili na hivi lilivyo na matokeo wanayopata, lakini mbona burudani bado haipo? Hicho ndio kikubwa, na kio yao hiyo kiu inaenda kukatika siku chache zijazo.
Bwana, mkifanikiwa kumtoa Al Ahly mtaweza kukutana na Mamelodi Sundowns kutoka pale South Africa. Vipi huu mziki mlima mzito kweli kweli?
Huo sio mlima. Ungekuwa mlima tusingekuwa watu wanane. Nchi ziko 54. Toa nchi 8 zabaki nchi 46. Jiulize hizo nchi 46 sio bora? Umo bora zipo tena nyingi. Kwenye hizo 46 maana kuna nchi karibia 20 ni bora kuliko Simba. Na ubingwa walishachukua kwenye mataifa yao, lakini hawapo kwenye Super League. Kwa hiyo ni heshima pekee kwetu. Wengine wanasema kama ni bahati, sio bahati. Yaani kusema kwamba mechi ya kwanza Simba ya kukata utepe inapigwa Tanzania ni bahati kwa Simba, ni kuikosea Simba. Usiseme bahati. Bahati ni kitu ambaye huna hujakiwazia. Yaani hujakifikiria ndio kinakuwa bahati. Kitu ambacho tunakifanya kila siku muendelezo, unasemaje bahati? Kwa hiyo hii ni heshima wamepewa Simba, ndio watakiwa wazungumze waandishi wa habari, sio bahati. Nimewasikia wakizungumza kwamba hii ni bahati. Hii sio bahati kwetu kwa Tanzania. Hii ni heshima kuliheshimisha hili taifa. Maana tumewaambia tumeweka alama zaidi ya mara tatu. Hii ni alama nyingine ya nne tunaenda kuweka sasa. Mashindano makubwa yana thamani kubwa, lakini kwa mara ya kwanza mechi yake ya kwanza inachezwa Tanzania ya ufunguzi. Viongozi wote wa CAF watakuwepo Tanzania. Na naamini hata viongozi wa FIFA watakuwepo kwa sababu ni mashindano makubwa yalikuwa yanaanzia Ulaya, lakini ameshindikana kule, alikuwa anaanzisha mtu binafsi, lakini wao wameshindwa, sisi tumeanzisha chama chetu. Maana nadhani hata viongozi wa FIFA watakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa taifa letu, na ndio maana hata mama anaona kwamba mimi naiongoza nchi kwa sasa, lakini mbona hii timu inaonyesha kwamba hii soka linakuwa kupitia hii timu, lazima ni support. Nadhani sasa hivi atasupport mara tatu. Kama alikuja kwenye tamasha, nadhani hata mechi ya ufunguzi wa Super League, kama alikuja kwenye tamasha, naamini Super League atakuja.
Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba. Kabla ya draw mlikuwa mnamtamani nani? Kabla ya kukutana na Al Ahly mlikuwa mnamtamani nani?
Kabla National ya Ahly tulikuwa tunamtamani, mimi nakwambia, mimi kama mimi binafsi siwezi kuzungumza kwa wanasimba wengine, kila mtu ana muono wake. Mimi binafsi nilikuwa natamani watu wawili kukutana nao ambao wapo kwenye poti 1 ile. Nilikuwa namtamani Express de Tunis na Mamelodi Sundowns. Hao ndio watu nilikuwa nawatamani. Lakini kwa bahati mbaya tumeambiwa kituo kinachofuata tukimkati yetu sisi, mmoja wapo ndio kukutana kati ya Mamelodi na Petro Atletico. Mmoja wapo ndio tutakutana naye sisi. Lakini mimi naomba kwamba National tumuondoe, alafu tukakutana na Mamelodi. Ndio dua langu.
Bwana, kwa Mkapa atoki mtu.
Kwa Mkapa atoki mtu na utashuhudia pale. National atalia pale. Ndio maana nakwambia leo halali National halali. Mashabiki wake na viongozi pamoja na wachezaji siku ya leo hawalali. Watakuwa wanakesha kuangalia clip za Simba, video zake zile watazifuatilia sana. Hii Simba hii ina namna gani? Ile na hii ina utofauti gani? Yaani watakaa kuchuja mbivu na mbichi ipi, lakini hawatopata majibu kwa sababu Simba inacheza kutokana na mpinzani wanaokutana nayo. Kwa hiyo wasipige hesabu kwamba walikutana na Simba miaka ile, Simba ile ndio ile watakutana nayo hivi, mifumo ni tofauti. Kwa hiyo watapoingia sisi, wameingiaje na sisi ndo tunavyocheza nao hivyo hivyo. Kwa hiyo mfumo wetu sasa unajulikana uwanjani, unavyoanza kugusa mpira tu na sisi ndo tunavyobadilisha mfumo. Kwa hiyo tutawapiga kama ngoma.
Bwana, nani anamwogopa mwenzie? Nyinyi Simba mnamwogopa Al Ahly au Al Ahly anaogopa ninyi?
National anatuogopa sisi pamoja na ujayanti wake barani Afrika na ujayanti wake duniani, lakini bado National anaiogopa Simba. Yeah.
Bwana, nikushukuru kwa taifa.
Asante sana.